Cha kusikitisha. Hivi nikuulize swali. Tumesoma hapo Yesu akaenda, baadaye alikuwa anaenda Emmaus, pengine alikuwa anaenda Emmaus wale kina Kleopa na mwenzake. Yesu akakutana nao njiani, wakatembea wakienda Emmaus. Haleluya. Hatimaye akawaeleza na nini na nini na nini mpaka mwisho. Hivi unafikiri ni kwa nini Yesu alienda Emmaus? Yapata ufunuo. Alikwenda Emmaus kwa sababu wale aliokuwa ameagana nao kukutana Galilaya hawakuwepo. Alipofika Galilaya hakuona wale watu maalum aliotazamia afanye nao kikao, azungumze nao, abadilishane na mawazo, awape ushuhuda alichokifanya huko kuzimu, awape ushuhuda, alafu awape hakikisho la kwamba kwa kuwa yeye amekufa hata wasiogope kifo. Lakini hawakuwepo. Akazunguka mitaa yote ya Galilaya, akazunguka wote, hamna. Akaamua kwenda zake Emmaus. Kaenda Emmaus akakutana na kina Kleopa Msuya. Ni nani Kleopa? Sio Msuya, Kleopa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akaenda zake wapi? Emmaus. Alikuwa na ratiba, haikuwa imeandikwa, hakuwa ameahidi wala hakutaka. Akasema basi kwa kuwa wamekataa hawa, acha niende Emmaus nitajipatia hata watu huko. Akaenda Emmaus, maana anasema macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani kote yakitafuta mtu aliye mkamilifu kuelekea kwake, alafu ajidhihirishe yeye ni mwenye nguvu. Kwa hiyo alipokosa Galilaya, wale ambao alitaka kujionyesha ni mwenye nguvu, akatafuta mahali pengine pa kumwaga utajiri wake, pa kumwaga nguvu zake, pa kumwaga hazina yake, akaamua kwenda Emmaus. Akaamua kwenda Emmaus. Ndipo njiani akakutana na wale wa jamaa. Na wanashangaa shangaa, wanaanza kumhubiria. Kumbuka hawa hawakuwa hata wa Yesu, walikuwa wanasikia sikia tu kwamba yuko Yesu. Kwa hiyo walikuwa hata hawamjui. Wanasikia sikia tu, na walikuwa wameenda Yerusalemu wakitazamia kwamba kuna mambo mazuri yatatokea huko. Lakini walipoona wakaamua kuishia zao kwao ambako ni Emmaus. Emmaus sio Galilaya, maana ni mbali kutoka ni kama masaa mawili hivi na zaidi kwenda mpaka huko Emmaus. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wale watu ambao wamepewa ahadi ya kwamba tukutane Galilaya, usipokuwepo Yesu anakwenda Emmaus. Usipokaa katika roho, Yesu anakwenda Emmaus, anakuacha hapo. Emmaus ni wapi? Kwa wale watu ambao sio maalum, wale watu ambao hawakuwa maalum katika wito huu, wale watu ambao hawakupewa ahadi, lakini wamejikuta wamekuja tu kwa sababu wanamtafuta Mungu. Haleluya, wanamtafuta. Kwa ile neema, ile hazina ambayo ulikuwa upokee wewe inaenda Emmaus, alafu hatimaye unakuja kupokea ushuhuda kutoka Emmaus. Kina Petro so walikuja kupokea ushuhuda kwa wale watu waliotoka Emmaus. Kwamba tumemwona Bwana, tumemwona. Yeye acha kabisa. Tumemwona, tumekuwa tunakula pale. Yeye tukafunguliwa macho, tumetembea naye njiani. Ni akamwambia acha kabisa nini? Wale hata hawaamini. Hawaamini. Ndipo akasema kuwashuhudia. Ndipo Yesu akadhihirika pale, akasema ni mimi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo alipodhihirika pale hawakuwa na ujasiri kwa sababu waliwakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipokuwa amefufuka katika wafu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka Yesu apite aende Emmaus? Ni wewe tu.